Atĩa na atĩa nĩgetha
Nyumĩte mwena wa Thika na nĩ tũgĩrirwo, nyumĩte mwena wa Thika na nĩ tũgĩrirwo, nyumĩte mwena wa Thika na nĩ tũgĩrirwo Thika, twerwo nĩ tũkũheo kanyamũ na nĩkĩo tũgĩũkire gũkũ mwena wa Gĩthũngũri. Koguo nyumĩte o Thika twerwo nĩ tũkũheo mũndũ 3,000 ithatũ ithatũ na twagĩũka gũkũ.
3,000 cima cia kĩ?
Cia gũka gũkaribisha rais.
Mwaguo nĩ gwĩka atĩa hihi? Mwaguo nĩ gwĩka atĩa na atĩa nĩgetha mũkĩheo 3,000?
Tũingĩre mbathi tũke nginya gũkũ, coke tume haha tũkũherwo mbeca tũgĩthiĩ tũgĩcoka.
Gũkũ ngiraũndi mwaguo nĩ gũkorwo mũgĩka atĩa? Nĩ kũhũra hĩ, nĩ kugĩrĩria kana nĩ gwĩka atĩa?
Wahũra hĩ nĩ ngiri, warĩra 5,000 na warũgarũga rĩ 2,000.
Kũrĩra mwaguo nĩ gũkorwo mũkĩrĩra atĩa hihi?
Kũrĩra nĩ wonanie mathĩna. Ii, ũrĩre kũrĩra, ũngĩrĩra nĩ ũgũbangwo wega ũngĩheana 5,000.
O mũtirĩ mũkũbangĩtwo mũgũkĩrĩra hihi?
Tũkwĩtwo tũranie mathĩna nĩgetha tũkĩbangwo.
Na koguo ngauga nĩ kũhũra rũhĩ.
Kũhũra rũhĩ nĩ ngiri, kugĩrĩria nĩ 2,000, kũrĩra nĩ 5,000.
Nakuo Nĩ mũkwĩrĩtwo ũrĩa hihi mũgũkiugĩrĩria?
Rais athiĩ kũrũgama ũguo tũhũre rũhĩ tũmwĩre karibu sana rais. Ĩni. Nani ndakiuga atĩrĩrĩ, nani ndauga atĩrĩrĩ, reke njũke tondũ njogu ndĩgĩthĩkagwo na mũguongo, njũke tũkĩrĩa ici. Ĩni.
Koguo wĩrĩ ndĩgũciamũkĩra.
Ĩ, ndĩrenda kwamũkĩra mbeca, niĩ ndoka kũrĩa. Niĩ nĩ kũrĩa tondũ ũngĩrora ta ithuĩ tũtikoragwo na mawĩra, rĩu twetagĩrĩra tawĩra ta tũtũ tũgathiĩ kũrĩa. Ĩni.
Koguo na mũngĩtwo wĩra wa kũrĩra handũ no mũthiĩ? Mũngĩtwo wĩra wa kũrĩra handũ no mũthiĩ?
Wega biũ, tũtakĩrĩ na mawĩra mwana witũ, tũtirĩ wĩra kaba kwaria ma. Ta rĩu gwitũ Juja gũtirĩ ona nyũmba ĩrakwo ya affordable ona ĩmwe, hatirĩ ona ĩmwe. Ĩni, ũguo rĩ, Reke tũrĩe ĩ, ĩragwo atĩrĩrĩ, mũgeni nĩ rũĩ nĩ mwĩhĩtũkĩri, na ithuĩ tũrĩ andũ a mũrĩma rĩ, nĩ twendete ageni na mbeca, o ũguo tu, tunapenda wageni na pesa.
Kĩrĩa irio ironeka. O mũrehetwo ũrĩ nyika kana mũkoretwo mũrĩ aingĩ?
Twĩrĩ, reke njũke tondũ njogu ndĩgĩthĩkagwo na mũguongo, njũke tũkĩrĩa ici. Ĩni.
Koguo wĩrĩ ndĩgũciamũkĩra.
Ĩ, ndĩrenda kwamũkĩra mbeca, niĩ ndoka kũrĩa. Niĩ nĩ kũrĩa tondũ ũngĩrora ta ithuĩ tũtikoragwo na mawĩra, rĩu twetagĩrĩra tawĩra ta tũtũ tũgathiĩ kũrĩa. Ĩni.
Koguo na mũngĩtwo wĩra wa kũrĩra handũ no mũthiĩ? Mũngĩtwo wĩra wa kũrĩra handũ no mũthiĩ?
Wega biũ, tũtakĩrĩ na mawĩra mwana witũ, tũtirĩ wĩra kaba kwaria ma. Ta rĩu gwitũ Juja gũtirĩ ona nyũmba ĩrakwo ya affordable ona ĩmwe, hatirĩ ona ĩmwe.
Matusi nimeona, so I'm used to matusi.
Ende.
Nimerudi nyumbani.
Wewe ulikuwa wapi?
Ukiniangalia
Na maneno matamu na peremende.
Nimerudi nyumbani.
Wewe ulikuwa wapi?
Ukiniangalia mimi ni mtu naweza kukaa tu kwa fence, sijui mbele wala nyuma.
Ulikuwa wapi?
Watu wengine wanasema watermelon. Watermelon ya sijui kina mama zao sijui nini. Matusi nimeona, so I'm used to matusi.
Basi bila shaka ukipenda niite UYBN Breaking News. Moja kwa moja nimekujiri ili nikujuze mawili hadi matatu. Mambo haya ni ya kujifunza kupitia runinga uipendayo UYBN Breaking News, machimbuko, mihemko na matokeo ya kila aina ya visa, vituko sawia na sarakasi. Bila shaka hii leo katika video hii tunataka kuona machachari mmoja mbunge ambaye tunasikia amechachiza maneno makubwa makubwa tangia kufurugika kwa aliyekuwa makamu wa rais. Kwa jina anasifika kama Kururia. Kururia ni chombo ambacho ama ni kitu kinakuwa pilipili inayoitwa pilipili kali. Na huyu bwana ambaye ni mbunge amefunja kingo kila mahali kwa mazungumzo yake, akitamani kutuletea makuu makuu.
Wamunyoro nĩ tondũ media ĩ haha. Kĩndũ kĩrĩa muonaga ithuĩ andũ a Kiambu tũkĩregana na Riggy G Wamunyoro media ĩ haha. Kĩndũ kĩrĩa muonaga ithuĩ andũ a Kiambu tũkĩregana na Riggy G Wamunyoro nĩ tondũ media ĩ haha.
Hatujui kana ni kwamba ni miaka inamsumbua, ni pesa zinamsumbua, au ni uongozi unaomsumbua.
Kĩndũ kĩrĩa muonaga ithuĩ andũ a Kiambu tũkĩregana na Riggy G Wamunyoro nĩ tondũ Nyĩrĩ ĩ media ĩ haha.
Mbunge huyu kimiaka ni mwenye miaka michache ama midogo ukilinganisha na wazee kama hawa, Na kwa hivyo kwa miaka ukiangalia mzee kama huyu, umri wake ulikuwa watosha kulainisha barabara kama ya Thika Road, ukitaka kuitambua sema super highway.
Kĩndũ kĩrĩa muonaga.
Mzee kama huyu mbunge au rais aliweza kuimarisha mambo ya reli ya kisasa, lakini wengi tunalia tukisema vijana walio na miaka michanga wapewe nafasi, lakini baada ya kupata kazi hawa tunalilia tukisema ni vijana barubaru wakalie viti. Hatujui baada ya bayana yao kukalia viti ni kitu gani kinawafuata. Ukiangalia kila mahali tetezi, wazee ondokeni, vijana ingieni. Tukiangalia kwa jumla katika nchi kama hii ya Kenya, vijana wanaonekana wakiwa na usukani mkuu ukilinganisha na nchi kama Uganda au ukiangalia nchi nyingine kama South Sudan. Nataka utazame na usikize kwa makini, tujue ni wapi tunakokwenda. Karibu.
Ĩragwo atĩrĩrĩ, mũgeni nĩ rũĩ nĩ mwĩhĩtũkĩri, na ithuĩ tũrĩ andũ a mũrĩma rĩ, nĩ twendete ageni na mbeca, o ũguo tu, tunapenda wageni na pesa.
Ũkũrehetwo ũrĩ nyika kana mũkũrehetwo mũrĩ aingĩ?
Twĩ aingĩ mũno, twĩ mbathi ta 10.
Atĩa na atĩa nĩgetha mũkĩheo 3,000?
Njĩtagwo Edwin Kahiga na nyumĩte mwena wa Thika, na nĩ tũgĩrirwo Thika twerwo nĩ tũkũheo kanyamũ, na nĩkĩo tũgĩũkire gũkũ mwena wa Gĩthũngũri. Koguo nyumĩte o Thika.
Mradhi unaisikia lugha hiyo, nitakupa tafsiri kwa kupitia. Yeye anaitwa Bwana Kahiga na ametoka upande wa Thika mjini kuelekea mji mwingine unaitwa Githunguri. Hawakubebwa waende mazishi na hawakubebwa waende wakafanye kazi ya mashamba, walakini walibebwa kwa sababu ya mikutano ya kisiasa. Akiweka mambo haya wazi, anasema walibebwa kutoka mjini Thika na kusafirishwa hadi miji mingine ili wakahudhurie mkutano wa hadhara wa kinara mmoja ambaye huyu anayejua anayejulikana kama Bunge Kururia ni wa area hiyo ama ni wa mkoa huo, na kwa hivyo walibebwa kutoka Thika town na kuelekea miji mingine, vijiji vingine, wakafanye campaign ili viwanja zikafurike. Wakenya, angalieni kuchezwa, vijana hawana kazi, na kijana anayepanga haya yote ni nani? Hii sasa siyo ya kusikia, yatizame kwa macho.
3,000 cima cia kĩ?
Cia gũka gũkaribisha rais.
Mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa hihi?
Eh?
Mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa na atĩa nĩgetha mũkĩheo 3,000?
Tũingĩre mbathi tũke nginya gũkũ, coke tume haha tũkũherwo mbeca tũgĩthiĩ tũgĩcoka.
Gũkũ ground mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩka atĩa? Nĩ kũhũra hĩ, nĩ kugĩrĩria kana nĩ gwĩka atĩa?
Wahũra hĩ nĩ ngiri, warĩra 5,000, na warũgarũga rĩ 2,000.
Kũrĩra mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩrĩra atĩa hihi?
Anasema baada ya kubebwa na magari makubwa bus, ukifika mahali mkutano unaendelea, ukifika tu kama utapiga magoti ni kitita cha pesa, na ukishangilia kuna kitita cha pesa, na ukilia kwa msangilio wa mahitaji, hapo ndipo mfuko wako unanonea kunonea. Mikutano mnayoitizama katika runinga kila mahali inaonyesha wazi ya kwamba hii yote ni mambo ambayo ya mtu kujiletea nafasi ya kujiimarisha. Na ujue mambo yamezidi kuchacha na kuchemka nchini Kenya. Wakati walalahoi wanalala hoi, lakini iko pesa mingi zaidi inayobebana na magari makubwa makubwa ikibeba vijana kutoka mkoa mmoja hadi mwingine. Hii yote inatuletea nini katika faida ya kimaendeleo? Kubeba vijana kupeleka kwa mji kwa mji ina faida gani? Vijana wale waende kule wakasumbue miji mingine bure? Oh, ndio sababu visa vingine tumezidi kuzipokea kama pesa ikiwa mingi inatumika hivi, na hii huenda ikawa imechachiza na kuchangia watu wengi wajipate katika ufukara kutokana na matumizi ya kiholela ya mali ya mwananchi. Hapa tunataka kusikiza tena kijana huyu barubaru jinsi ambavyo aliweza ama anavyofurahia. Anasema ndovu hazikwi na ile silaha ama ile mali inaitwa ati muongo, ndivyo anavyosema. Yaani unakuta inaitwa pembe, lakini kwake anasema muongo, yaani ndiyo pembe. Hiyo ndiyo mali ambayo ndovu hafai kusikwa naye. Hivyo ni kumaanisha katika semi za mlima, ikiwa kuna kinara ametembea kwenu na anatoa pesa, usikubali ikupite pesa, haipitwi, haikataliwi. Ukiona mtu wa mlima amekataa pesa, ujue amekufa kabisa, lakini kana kwamba amegonjeka, ako hali mahututi, ukimwaga pesa chini, maradhi humuhama. Ukiona mtu wa mlima kabisa kabisa umemwaga pesa masikioni mwake au kuiweka machoni pake kama anaona, na uone hachangamuki, huyo itania watu wao wakamzike, hayuko. Lakini ukimwaga pesa hata kana kwamba ako inakoma, hali yake yote ya matibabu inapatikana wakati anasikia pesa ikilia ama kuona pesa na macho. Kumbuka, mtu wa mlima kawaida na pesa ni mtu mwenye bidii sana kutafuta pesa. Unapomletea pesa hawezi iacha. Mtu wa mlima huchangamuka na pesa.
Kũrĩra mũguo nĩ gũkorwo mũkĩrĩra atĩa hihi?
Kũrĩra nĩ wonanie mathĩna. Ii, ũrĩre kũrĩra, ũngĩrĩra nĩ ũgũbangwo wega. Ũngĩhana 5,000.
O mũtirĩ.
Nasema ukilia 5,000 zitakuwa mfukoni. Ujipange ulie vizuri, woi woi woi, ulie bila, ni kama mtu anaumia maumivu makali. Pesa inaanguka. Hii pesa swali inatoka wapi? Wakati ajira imekosekana, wakati uchumi umezidi kuumiza Mkenya, wakati pesa zimezidi kukosekana, wakati ushuru umezidi kunyanyasa Mkenya.
Ĩĩ, na niĩ ndakiuga atĩrĩrĩ, na niĩ ndauga atĩrĩrĩ, reke njũke tondũ njogu ndĩgĩthikagwo na mũguongo, njũke tũkĩrĩa ici. Ĩni.
Koguo wĩ ready gũciamũkĩra?
Ĩĩ, ndĩrenda kwamũkĩra mbeca, niĩ ndoka kũrĩa. Niĩ nĩ kũrĩa tondũ ũngĩrora ta rĩu ithuĩ tũtikoragwo na mawĩra, rĩu twetagĩrĩra tawĩra ta tũtũ tũgathiĩ kũrĩa. Ĩni.
Koguo na mũngĩtwo wĩra wa kũrĩra handũ no mũthiĩ?
Ĩ?
Mũngĩtwo wĩra wa kũrĩra handũ no
Wega biũ, tũtakĩrĩ na mawĩra mwana witũ, gũtirĩ, tũtirĩ wĩra, kaba kwaria ma. Ta rĩu gwitũ Juja gũtirĩ ona nyũmba ĩrakwo ya affordable ona ĩmwe, hatirĩ ona ĩmwe. Ĩni, ũguo rĩ, Reke tũrĩe.
Kĩrĩa irio ironeka.
Ĩ, ĩragwo atĩrĩrĩ, mũgeni nĩ rũĩ nĩ mwĩhĩtũkĩri, na ithuĩ tũrĩ andũ a mũrĩma rĩ, nĩ twendete ageni na mbeca, o ũguo tu tunapenda.
Hii lugha ya mlima ni ya kiajabu sana. Inasema mgeni ni mto, ni mtu anayepita. Kama vigogo wetu wangejua wanachokifanya sio maamuzi ya kufanya utambulike katika nchi au ujulikane katika mitaa tofauti. Usemi huu kama mtu angeusikiza vizuri, hakuna kitu ambacho ungekitumia kwa sababu ya kujiletea sifa. Maana wanavyosema, wanasema pesa lazima wakule, lakini hawatakifanya chochote kile. Hivyo ndivyo wanavyoachilia. Swali ni kwa kila mmoja ajiulize, pesa yatoka
Hatirĩ wĩra, kaba kwaria ma. Ta rĩu gwitũ Juja gũtirĩ ona nyũmba ĩrakwo ya affordable ona ĩmwe, hatirĩ ona ĩmwe. Ĩni, ũguo rĩ, Reke tũrĩe.
Kĩrĩa irio ironeka.
Ĩ, ĩragwo atĩrĩrĩ, mũgeni nĩ rũĩ nĩ mwĩhĩtũkĩri, na ithuĩ tũrĩ andũ a mũrĩma rĩ, nĩ twendete ageni na mbeca, o ũguo tu tunapenda wageni na pesa.
O kũrehetwo ũrĩ nyika kana mũkoretwo mũrĩ aingĩ?
Twĩ aingĩ mũno, twĩ mbathi ta 10. Ĩĩ. Ĩĩ.
Nĩconjo.
Ĩĩ.
Reke tũrĩe kĩrĩa kĩroneka.
Reke tũrĩe tondũ wa rĩrĩ, mũndũ mũhũtu rĩ, mũndũ mũhũnu rĩ, mũndũ mũhũtu ndarĩ bahati, na wahũna rĩ, toka gũkũ gũkangĩteithĩke ngiume na mũndũ.
Na nĩ tũranyitĩrĩra gavana witũ Kimani Wamatangi mũno tondũ nĩ aratũhe tũkũrwe agatũhe.
Ana bahati chungu chungu. Naomba usubscribe, naomba ulike, naomba usubscribe, naomba ulike. Kila mahali. Juzi juzi aliweza kupambana na bishop mmoja anaitwa Ben na kukawa na kizaazaa cha hapa na pale.
Mambo yenu
Juzi juzi tu palikuwa na ni mtu wa kanisa ambayo juzi tu kulikuwa na ulinzi, hata sasa haujaondoka kabisa, ukiwa na kizaazaa fulani pia alipatikana pale.
fujo. Viongozi wafanye kazi kwa pamoja, si namna hiyo jameni?
Tunataka kujua yeye ni nani zaidi.
Viongozi wafanye kazi kwa pamoja, si namna hiyo jameni? Kwa sababu tukishamaliza kazi, kila mtu ataleta scorecard yake na nyinyi mtamsahihisha, si namna hiyo? Otherwise, watu wa Kiambu, mimi nimefurahi sana na mumesema nimechelewa chelewa kukuja, lakini sasa nitakuja sana, si ndio? Mambo ya hospitali nimesema ni
Kinara, angalia kule jinsi ambavyo wanajipanga panga kule nyuma, angalia hali yao ama masikio yao hayako kwa kigogo. Ka misafara hii pesa iko mingi mfukoni, sio bure. Matembezi yao yanazaa pesa ije na na ni kumnyamazisha. Huyu alikuwa mstari wa mbele kumnyamazisha aliyekuwa makamu wa rais. Alichangia pakubwa, tunakumbuka hata wakati baada ya kumng'oa ama kung'olewa kwake makamu wa rais aliyekuwa, ukipenda muite Rigathi Gachagua.
Aliweza upande wa kwake Kikuyu, bunge wa Kikuyu Town, upande wa Kiambu ukielekea upande wa Limuru. Na kwa hivyo kulikuwa kuna mazishi ambayo sitakuletea hapa. Tulisikia kila mahali katika runinga zote jinsi ambavyo mpaka huyo mheshimiwa Rigathi mzee kumuliko alivyojipata mpaka gari lake likasambuliwa pakubwa, na kulikuwa ni katika maombolezo. Angalia, anasema ukienda kuongea ni kazi ya vijana walio na nafasi ya kuitwa mabunge ama waheshimiwa. Kama vijana ama walio na miaka michache wakifanywa waheshimiwa, tabia ni hii. Kenya inaelekea wapi? Wakati wazee wanapata nafasi inasemekana wamezeeka na wanarara, lakini vijana na wao wakitokea maneno bila kuogopa wazee walio chini yao, bila kujali jamii, bila kujali wakubwa, wanaripuka kulipuka.
Wale wa ndevu tutawanyoa ndevu, na mwenye anataka kumea ime kana tiguo, na ũrĩa wameria hĩa tũkarenga hĩa nĩguo.
Sikiza.
No niĩ ndirĩ hingo ngetĩkĩra nyenderio guoya nĩ mũndũrũme ena kĩrĩa igĩrĩ na niĩ ndĩ na kĩo tũgũtwarana mũndũrũme.
Basi ni kama hivyo unavyopata, hakuna kuogopa. Wanasema ukitokea wanakung'oa. Baada ya matamko haya, ni kitu gani kitafanyika kwa wale wanataka kujitambulisha kama viwango wa kesho?
Kama ile
And the 2012 is make or break. It is going to be the day we are going to change the generation of leadership in this country because we must.
Mimi siwezi kutingizika. Nasema mara moja tunaendelea mbele, haturudi nyuma. Sawa sawa. Sasa unasikia wengine wanabweka hapo na pale, wanabweka huko na pale. Haya yote ni kama ile ngurumo ya chura.
Will the former Moi
Bila shaka maneno ni mazito ukienda kwa wazee wakitafuta nafasi ya kuungwa mkono. Aliyekuwa wakati huo nafasi ya kuwa mbunge amesema wakati wa uongozi wa vijana ukiwadia, taifa litakuwa salama na tulivu. Lakini nataka uulize, limetulia? Maana uongozi uko kwa walio wachanga. Maneno yanayotokea ni haya, Kimani.
Mũndũ wĩtwo Kimani wa Ichung'wa, tondũ ũcio nĩ ũhinga wĩ naguo thĩinĩ waku, tondũ nĩ tũronire ũrĩa andũ maragire nginya gũgũthikĩrĩria thĩinĩ wa Mount Kenya. Rĩu atĩ ũthondeke he gacĩra ũgũcoka nako thĩinĩ wa ngoro-inĩ cia andũ kana thĩinĩ wa Mount Kenya, gagũkĩoneka tũrakeria gũtetera mũndũ wĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, no korwo nĩ kũmũtetera ũramũtetera, mũbango ũcio ũgĩbangwo nĩ ũngĩrareganĩte naguo hau metha-inĩ, tondũ harĩa ũrabangagĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa nĩ tũĩ wega mũno atĩ information ĩyo yothe wĩ nayo na nĩ wĩra ũmwe onawe ũrĩ ũmwe wa gwĩka igongona rĩa kanitha.
Huyu bila shaka anasema kizaazaa kilichotokea kwa lugha ya mlima, akichangia kijana mmoja barubaru ambaye ni kiongozi aliyechangamuka na kufuruga msafara wa aliyekuwa makamu wa rais Rigathi Gachagua wakati ambapo alikuwa kwenye ibada katika upande wa Kasarani, kanisa moja ya PCEA. Alikuwa ameenda kujihudhurisha wakati mpaka gari lake lote liliweza kushambuliwa na mambo mengi, mpaka mapikipiki ya wengine ikaweza kuchomeka. Video hiyo nitakuja nayo kwa video nyingine itakayofuata. Anatetesa huyu anaita Kimani Kimanongwe. Kimani Kimanongwe katika utoto, watoto wa mlima wa Kiimba walikuwa wakisema Kimani Kimanongwe ngwasi, yani ngwasi ile sweet potato nono, alafu mavi ya nyani. Na kwa hivyo hatujui ni kitu gani kinasumbua mabunge wetu walio na miaka michanga. Kweli vijana wale ambao tunaenenda kuaminia uongozi wataendelea na hii tabia ya matusi bila wasiwasi? Nataka uone, nataka tu uone.
Namna hiyo jameni, kwa sababu tukishamaliza kazi, kila mtu, viongozi wafanye kazi.
Vijana wetu ni kama hao, wanaonekana waziwazi tu kazi yao ni kufurahia na kujipanga, wakijua pesa mfukoni tayari. Runinga ni yako uipendayo UYBN, ukipenda niite Oh Yes Breaking News, machimbuko na maibuko ya habari itokayo kwenye visanga, vituko pamoja na sarakasi, uingizaji wote, tujue yanayoendelea nchini Kenya na katika ulimwengu kwa jumla. Tunaongelea kuhusu mheshimiwa wa upande wa Gatundu North anayejulikana kama Kururia. Kururia ajulikana kama jina la kuzaliwa na kubatizwa kama Elijah, na kwa hivyo Bwana Elijah, Mungu akambahatisha akawa na nafasi iliyo bora ya kuongoza katika kundi nzuri sana la ubunge upande wa hiyo Gatundu North, Gatundu North. Na kwa hivyo baada ya hiyo Kururia ambaye anajulikana kama Elijah Njoroge, ukiongezea jina la kimombo Kururia, yaani la kimtaa ama la kikazi, yeye anakaa kurura, yaani pilipili kale kadogo kakali. Yeye bila shaka anasema 2042 hakuna mtu wa kumtoa kwenye kinyang'anyiro. Yeye atakuwa kwenye kinyang'anyiro. Ukitaka kumuona ndiye huyo barubaru mbunge kijana machachari. Ukimsikia yeye wakati mwingi hupatikana Jumapili makanisani, walakini katika mambo ya kuongea, ukitaka kujua mtu ni maongeo, hiyo ndiyo inakuambia mtu yule ni mtu wa aina gani. Ikiwa saa hizi ni mbunge na akiwa ndiye rais wa kesho, mambo yatakuwa namna gani? Maneno ya mtu yanaweza mlete kwenye nafasi na maneno ya mtu yanaweza mnyima nafasi. Kama kungekuwa na wazee anaoongoza katika upande wa ubunge anaoongoza, naona ingechukua nafasi nzuri ya kuangalia kama anaweza aminiwa Kenya nzima, kama anapita kutoka Kiambu na kujipata na kuvuka kupita Murang'a hadi kuingia Nyeri na kumnena aliyekuwa makamu wa rais, na ni mtu mzee kumliko, na ingekuwa ni jirani yake wa karibu, tuseme kwa mfano Gatundu North na Gatundu South, ingekuwaje? Hili ni jambo la kujifunza, ikiwa mabunge tunaowachagua tabia yao ni hii ya kiburi au kujionyesha na kujigamba. Nauliza kwa bunge huyu anaitwa Kururia, ataruria mpaka lini kuwanyima wanaofaa heshima? Kumbuka, mheshimiwa ni kujiheshimu. Mheshimiwa ni kielelezo cha wengine walio na nafasi ya kufikia uongozi huo. Kumbuka Bwana Kururia, hautakuwa barubaru milele na hautakuwa uongozini milele. Ukijifunza na wengine waliokutangulia, wengine ni wenda zao kwa sababu walizeeka, lakini pesa haikuzuilia waende zao. Uongozi wengine walikalia wakawa marais na bado hawako duniani, na wale wengine pia wako wamekuwa wakongwe, midomo yao haiwezi hemuka, na kwa hivyo mwenye kushiba wakati mwingine hupata njaa. Bwana Kururia, ubarubaru hufikia ukingoni, na kwa hivyo kina mwanzo huwa na mwisho, na kwa hivyo kuna kuzeeka. Sijui katika uzee wako, wakati utaona picha hizi na maongeo haya, utakuwa na lipi lako la kuongea na wale ambao watakuwa wakikuita nana ama kukuita bambu? Utawaambia nini viongozi watakaokuwa barubaru kama wewe nyakati zinazokuja? Kumbuka nafasi ulionayo Bwana Kururia ilikuwa na wengine na wakaweza kuiacha. Kururia, kunywa tu maji, pilipili kali ikutoke kwa mdomo. Bwana Kururia, Maneno unayoyatamka kwa watu ambao hamtosani kimiaka hayakuletei sura safi. Kururia, mwenye kuinuka wakati mwingine hupatikana chini. Bwana Kururia, heshima siyo pesa, na Bwana Kururia, heshima siyo maneno makali, kwa sababu ulinzi una mwingi. Hili nalizungumza tujifunze sisi vijana, wale ambao mnatamani kuwa vigogo au viongozi siku ya kesho.
Ĩ kura 480
Baada ya Kururia kuona kana kwamba atakuwa kigogo miaka nenda miaka rudi, mahali anakalia kulikuwa kuna wengine na yeye akabahatika, lakini akasahau ni bahati alipata, si nguvu zake, ni bahati kutokana na Mungu.
ĩ haha. Kĩndũ kĩrĩa muona ithuĩ andũ a Kiambu, na oho ndĩmwĩre kaũndũ tondũ na media ĩ haha. Kĩndũ kĩrĩa muona ithuĩ andũ a Kiambu tũkĩregana na Riggy G wa Munyoro na media ĩ haha. Kĩndũ kĩrĩa muona ithuĩ andũ a Kiambu tũkĩregana na Riggy G wa Munyoro nĩ tondũ Nyĩrĩ ĩ kura 480 na Kiambu ĩ kura 1.2, ũguo Nyĩrĩ ndĩngĩatha Kiambu. Twanyitana? Ĩĩ, rĩu nĩ mathane na hau Kirinyaga, Laikipia mathane na hau. Kiambu ĩikaragia ĩkĩ na kũu nĩkuo kĩ na gĩtĩ gĩa president gĩathiũrũrũka gĩcokaga kĩa na gĩa nĩ tondũ Nyĩrĩ ĩ kura
Hapo anasema kwa Waswahili, urais wote kiti hiki kikizunguka kinarudi Kiambu. Huku ni kujitukuza na huku ni kujiinua. Ati baada ya urais kuzunguka lazima urudi Kiambu. Anasema kwa lugha ya mlima, lakini akupa tafsiri kwa lugha ya Uswahili. Yeye akijigamba akisema yeye 2042 lazima atakalia kiti cha urais. Ananenea kaumati kandogo kule mafichoni, akiwaambia jinsi ambavyo ati yeye anaitwa Kururia na kwa hivyo lazima atakuwa 2042 rais. Malengo ni hayo. Kwa hivyo ni vizuri. Kumbe ndio sababu farakano za watu wa mlima zimekuwa nyingi hivi, kila mtu akijaribu kusukumana na mwenzie ajitengeneze na kujiletea nafasi ya kukalia anavyotaka. Bwana Kururia, ama ukipenda umuite Elijah Njoroge, aliye juu Mswahili anasema mgoje chini. Wacha tusikize tena kwa lugha ya mlima anavyosema.
na Kiambu ĩ kĩndũ kĩrĩa muona ithuĩ andũ a Kiambu tũkĩregana na Riggy G wa Munyoro nĩ tondũ Nyĩrĩ ĩ kura 480 na Kiambu ĩ kura 1.2.
Anaongea kuhusu Wamunyoro.
Kĩndũ kĩrĩa muona ithuĩ andũ a Kiambu tũkĩregana na Riggy G wa Munyoro nĩ mwĩre kaũndũ tondũ na media ĩ haha.
Wamunyoro ni aliyekuwa makamu wa rais Rigathi Gachagua, akisema anaweza kaa kitako Nyeri, aachane na mambo mengi hapa na pale.
Kĩndũ kĩrĩa muona ithuĩ andũ a Kiambu tũkĩregana na Riggy G wa Munyoro mwĩre kaũndũ tondũ na media ĩ haha.
Tusikize tena.
Kĩndũ kĩrĩa muona ithuĩ andũ a Kiambu tũkĩregana na Riggy G wa Munyoro nĩ tondũ Nyĩrĩ ĩ kura 480 na Kiambu ĩ kura 1.2, ũguo Nyĩrĩ ndĩngĩatha Kiambu. Twanyitana? Ĩĩ, rĩu nĩ mathane na hau Kirinyaga, Laikipia mathane na hau. Kiambu ĩikaragia ĩkĩ na kũu nĩkuo kĩ mwĩre kaũndũ tondũ na media ĩ haha.
Anasema Kiambu inajikalisa kama Kiambu, na hapo ndipo Kururia jina linatoka.
Kĩndũ kĩrĩa muona ithuĩ andũ a Kiambu tũkĩregana na Riggy G wa Munyoro nĩ tondũ mwĩre kaũndũ tondũ na media ĩ haha.
Kwa hivyo Nyeri ujikalise Nyeri. Hapa naona watu wetu, huu ni ukabila mtupu na sio ukabila sasa, bali sasa kwa sababu Kururia ni wa mlima na aliyekuwa rais Rigathi Gachagua ni wa mlima, lakini mambo yamechachuka na kuchachuka na kuchachuka.
Kĩndũ kĩrĩa muona ithuĩ andũ a Kiambu tũkĩregana na Riggy G wa Munyoro nĩ tondũ Nyĩrĩ ĩ kura 480 na Kiambu ĩ kura 1.2, ũguo Nyĩrĩ ndĩngĩatha. Twanyitana? Ĩĩ, rĩu nĩ mathane na hau Kirinyaga, mwĩre kaũndũ tondũ na media ĩ haha.
Ndio sababu kumekuwa na ziara ya tawala mkuu na amezunguka pamoja zaidi katika kila mahali upande wa mlima.
Kĩndũ kĩrĩa muona ithuĩ andũ a Kiambu tũkĩregana na Riggy G wa Munyoro nĩ tondũ Nyĩrĩ ĩ kura 480 na Kiambu ĩ kura 1.
Vijana kama hawa wapate nafasi ya kuweza kujiuza.
Mwĩre kaũndũ tondũ na media ĩ haha. Kĩndũ kĩrĩa muona ithuĩ andũ a Kiambu tũkĩregana na Riggy G wa Munyoro nĩ tondũ Nyĩrĩ ĩ kura 480 na Kiambu ĩ kura 1.2, ũguo Nyĩrĩ ndĩngĩatha. Mwĩre kaũndũ tondũ na media ĩ haha.
Turudie tena, utuambie vizuri Kururia.
Kĩndũ kĩrĩa muona ithuĩ andũ a Kiambu tũkĩregana na Riggy G wa Munyoro nĩ tondũ Nyĩrĩ ĩ kura 480 na Kiambu ĩ kura 1.2, ũguo Nyĩrĩ ndĩngĩatha Kiambu.
Nasema Kiambu ina kura nyingi sana, zaidi ya milioni 2, nayo Nyeri ni milioni 1 na laki zake.
Kĩndũ kĩrĩa muona ithuĩ andũ a Kiambu tũkĩregana na Riggy G wa Munyoro kĩndũ kĩrĩa muona ithuĩ andũ a Kiambu tũkĩregana na Riggy G wa Munyoro.
Na kwa hivyo, yani nikirudia kwa wasiosikia hii lugha, anasema katika kura ndio sababu anang'ang'ania pale na kufanya mengi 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 mengi. Nyeri haina kura kuliko Kiambu. Anajivunia Uongozi wa Kiambu una kura chungu chungu, maana ni zaidi ya milioni 2, na kule Nyeri ni zaidi ya milioni 1. Na kwa hivyo anasema basi Nyeri haifai kutambatamba na kuingia itawale Kiambu. Ikiwa walio wa nyumba moja watainukania hivi, kizazi upande wa mlima tunaelekea wapi? Hapa ndipo tunaona uchongezi na uchochezi katika nyumba moja. Kururia ni wa nyumba ya mlima na yule aliyekuwa makamu wa rais ni wa nyumba ya mlima. Ikiwa nyumba moja imeinukania, hiyo nyumba kesho yake iko wapi?
Nyeri ĩ kura 480 na Kiambu ĩ kura 1.2, ũguo Nyeri ndĩngĩatha Kiambu. Twanyitana? Ĩĩ, rĩu nĩ mathane na hau Kirinyaga, Laikipia mathane na hau. Kiambu ĩikaragia ĩkĩ? Mathane na hau Kirinyaga.
Yaani anasema Kiambu ijikalise kama Kiambu, Laikipia ikae kama Laikipia, Nyeri ikae kama Nyeri, Murang'a ikae kama Murang'a, Kirinyaga ikae kama Kirinyaga, Meru, Tharaka hata na Embu, kila moja mpaka Tharaka zijikarise. Hii sitasema ni ukabila, hii ni kukosa uadili kamili na kujua nyumba moja hainukani, na mtu akishimba hufunika tumbo. Tunaona hapa Kururia pilipili imemletea shida na ikafanya asahau mwenye kushiba hupata njaa. Na lugha hiyo hiyo ya mlima inasema ya kwamba ukisimba ufunike tumbo. Ikiwa una mali usionyesha watu una mali, na ikiwa umepata mamlaka usionyesha watu umefurisha umamlaka. Kuna wengine walikuwa pale mbele na walikuwa wanyenyekevu, kulikuwa na wengi wana mali na walikuwa wanyenyekevu. Bwana Kururia, ukipenda muite Elijah Njoroge, tembea polepole, safari ya kidunia ni ndefu, tembea polepole. Mimi wako, oh yes, breaking news. Ningejiomba kwako usubscribe na ulike, na ningejiomba tena ninapokuja na video nyingine. Kuna tangazo la kukuwezesha kujipata katika upande wa social medias, katika njia zote, katika website. Ikiwa utasubscribe ama ikiwa utacomment hapa katika OS Breaking News, utasaidika ikiwa una jambo unataka kujiendeleza nalo katika mitandao. Kuna vitu vingi unaweza saidiwa nazo kufunguliza website au kampuni na kutamani kujiletea makastoma, yaani ujiletee pato la kibiashara. Ukitaka sema customer. Ukitaka kujiletea watu wengi au biashara kupitia online, naomba uweze kucomment na uandike email yako, utasaidika. Na niseme hivi, katika njia hii ambayo tumebahatika nayo kukuletea tukusaidie, ni kwa sababu ya wale ambao wana videos wakati mwingine zinapotea, wanalemewa na kuweka ile sehemu ya kuweka ile kazi, ukipenda iite sifa. Kwa hivyo badala ya hard disk kama hard drive, kuna njia utasaidio nayo ya kuweza kuweka picha zako au video zako miaka nenda miaka rudi, na kutangazia tangazo hili ufaidike nalo. Iko wengi sana waimbaji nyimbo zao zikaporwa na wale wanajulikana kama wale ambao wanachukuana na mambo ya kimitambo, kisema ukiwenza wapeta wale ambao wanateka mitambo na kutawanya wengine ama kuhack mitambo ya wengine, unakuta vitu vyako vyote vimepotea. Sasa kuna ugutusi mpya, wale ambao wamezoelea hata wakihaki mtambo wako bado utarudi ukiwa mzima mzima. Naomba katika uingie nafasi hii ya ucomment na uweke email yako hapo, utawasilishwa ama kunaye atakayewasiliana na wewe na atakusaidia katika mahali pazuri unaweza weka kazi zako zote za picha na hata videos bila shida. Na kwa hivyo chukua nafasi hiyo, yeye mwenyewe atakupigia yule ambaye amejitolea kutusaidia sisi waimbaji ama walio na karama ya kufanya mambo tofauti na uingizaji.
Hamna haja ya kazi yako ipotee, kuna mahali utaweka na itakuwa salama. Kwa hivyo hackers wakifuata, hautakuwa na shida yeyote. Video zako zitakaa salama na zitakuwa na muda mrefu. Kwa hivyo saidia mwenzako, maana mimi nimesaidika na mimi nikusaidie. Hakuna wakati utakuwa na shida na hautanunua tena hard drive. Utakuwa ukiweka kazi yako muda tu, na ni hapo kwa simu yako, hapo tu kwa simu yako. Pia kuna nafasi ya kuweza kukuinua katika mambo ya vitu vingi ambavyo vinaweza kusaidia kujiinua kimitandao katika kibiashara. Ukitaka ukisema website au kadhalika, Facebook na kadhalika zote, na machini zingine utasaidika maybe za kujiboresha katika kujiendeleza kimaisha kupitia online michangio. Mie wako, oh yes, breaking news. Hadi next video.